Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa letu na kitabu tunachosoma ni Bulughul Ma'muli fil ihtifai wal ihtifali bi maulidi rasuli sallallahu alayhi wasallam, kilichoandikwa na al-ustadhu Dr. Isa ibn Abdillah ibn Muhammad ibn Mani'i al-Humairi. Na leo tutakwenda kutazama dalili ya sita katika kusihi mkusanyiko wa Maulidun Nabii sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na tunaposema mkusanyiko wa maulidi, maana yake tunazungumza ijtimau nnasi wa qira'atu ma tayassara min alqur'ani, lakini kadhalika wal mau'idha wa halumma jarra. Tunapozungumza maulidi kwa sisi ambao ni watu wa maulidi, maana yake tunakusudia ni ule mkusanyiko wanaokusanyika watu kisha wakasoma sehemu fulani ya Qur'ani, lakini kisha wakapeana mauidha, kisha wakasomeana sira za Bwana Mtume Muhammadin na pia kumsalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Huo ndio mustalaha wa maulid na watu wa maulidi. Kwa hiyo ukiona mtu anakuletea mustalaha wa kichwani kwake uliotolewa na shekhe mwenye hasadi na maulidi wa upande wake, hayo ni ya kwake mwenyewe, na mtu huyo ni muftari, ni mzushi, anawazushia watu uongo, na katika dini hakubaliki mzushi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Na dalili hii ya sita tunasema laqad sahha, imesihi kabisa, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala fi fadli aljum'a, ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amesema katika kueleza fadhila za siku ya Ijumaa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani siku ya Ijumaa ni siku bora kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa fihi khuliqa Adamu, na ndani ya siku ya Ijumaa ameumbwa nani?
Mwanadamu
Nabii Adamu alayhi salatu wassalam. Kwa kuwa siku hiyo ameumbwa Nabii Adamu alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifanya siku hiyo kuwa ni siku bora, yani ni siku tukufu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona alaka ya utukufu wa siku hiyo ni kule kuumbwa ndani ya siku hiyo nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye si mwingine bali ni Nabiyullahi Adamu alayhi salatu wassalam, akaifanya siku ya Ijumaa kuwa ni miongoni mwa masiku yaliyo bora kabisa.
Adam.
Kwa hiyo tunakwenda sawa hapo, tunaelewana vizuri eh?
Naam. Naam.
Kwa hiyo katika hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, siku ya Ijumaa imepata sharafu kwa sababu ya kuumbwa ndani ya siku hiyo Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam. Maana yake siku hii imepata sharafu kwa kuumbwa Nabii Adam. Maana yake siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad nayo imepata sharafu kwa kuzaliwa nani?
Sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu.
Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waarabu wanasema bil amri yartaqa al amru, kutokana na jambo inawezekana ikapandisha daraja jambo jingine. Yani jambo linalofanyika ndani ya muda kadha inawezekana kitu ikapanda thamani kwa sababu ya muda huo au siku hiyo na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri hapo?
Naam.
Faqad tasharrafa yaumul jum'ati bi khuluqi au bi khalqi adama, imepata sharafu siku ya Ijumaa kwa kule kuumbwa Nabiyullahi Adamu alayhi salatu wassalam. Fabidilalati nasi, kwa dalili ya nasi ya Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
wal khitab, na kutokana na khitabu ya Bwana Mtume Muhammadin, wa qiyasi alawali ya alula, lakini kadhalika na vipimo vya mwanzo vya kiakili tu inatosha kuonekana siku aliozaliwa Bwana Mtume nayo ni katika masiku yenye sharafu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Thabata fadlu lyaumi alladhi wulida fihi almustafa sallallahu alayhi wasallam, yani kwa kutazama kwamba siku ya Ijumaa imepata sharafu kwa sababu tu ya kuwa Nabiyullahi Adamu alayhi salatu wasalam ameumbwa ndani ya siku ya Ijumaa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni ishara na dalili ya kwamba pia siku alipoumbwa Bwana Mtume Muhammad au alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad, maana yake siku hiyo nayo imepata nini?
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Sharafu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri?
Naam.
Kwa hiyo sharafu inakuja kwa jambo husika katika hali za namna hiyo. Na hapa nataka niwape tanbihi na tahadhari kidogo. Kuna watu katika wakati wetu huu wa sasa, wao ni makhawarij. Tukisema makhawarij, maana yake tunakusudia wao ni waasi, kwa maana wameiasi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa watu hao wanapita katika njia ambazo sio za Mwenyezi Mungu wala sio za Mtume Muhammadin, wakidai ya kwamba wao ndio wapo katika manhaji sahihi, yani njia iliyo fasaha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna watu wa namna hiyo. Hawa tutawajuaje? Tutawajua kwa dalili nyingi ambazo walizokuwa nazo, na hapa naomba tuelewane vizuri. Inaposema maulid kuwa ni bid'a, maana yake ni bid'a jina, na watu wa sheria wanasema la mushahata fil istilah, sawa? Hakuna malumbano wala mabishano katika mustalah, kwa maana katika jina. Jina halilumbaniwi. Ili watu waanze kulumbana, watazame yanayofanywa yaliyobebwa chini ya hilo jina. Lakini cha ajabu hawa makhawariji hawa masuhuyuni mazayuni, wao hawatazami jina limebeba nini, wao wanatazama jina na ndio wanahukumu jina katika hali za namna hiyo. Na bahati mbaya sasa, uoza uliopandikizwa vichwani mwao umekaa mahala pake kabisa. Yaani mtu ukimwambia tu maulid, ye tayari uoza ushaibuka tayari na kumwambia kwamba ni kitu kibaya, ni watu wanazini, watu wanafanya hivi. Ndio maulidi kweli iko hivyo?
Hapana.
Tusemeni kweli, ndio maulidi iko hivyo?
Hapana.
Kwani hata wao hawaoni?
Wanaona.
Si wanaona sana tu, basi wanajitoa akili tu na kujifanya kwamba hawaoni kinachoendelea, lakini ndio ukhawariji namna ulivyo. Kwa hiyo lazima awe katika namna hiyo. Nini maana ya khawarij? Hapa nataka nije tuwatazame khawarij, alafu kidogo tu kwa uchache sana, alafu tuje tuwatazame hawa jamaa tupate dalili zao. We mwenyewe utabaini kwamba kumbe ni hawa. Sikiliza maneno haya. Al-khawarij kwanza ni nini? Ismu ni jina atlaqahu mukhalifu firqatin islamiyatin qadima. Yani ukisikia khawariji ni kundi ambalo bila shaka limekhtilafiana, limetengeneza faraka baina ya Waislamu toka zamani. Wameanza kufanya majambo hayo, kuanza kutengeneza faraka, mizozo baina ya Waislamu katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Kanu yusammauna anfusahum, walikuwa wanajiita wao wenyewe mwanzoni huko walikuwa wanajiita nini? Ahlul imani, kuwa ni watu wa imani, kwa maana imani yao, yani kwa maana kwamba wao ndio wapo katika imani sawa sawa, ndio walikuwa wanajiita hivyo huko mwanzoni. Nyewe wenyewe mtapata picha sahihi katika haya ambayo tunayazungumza hivi sasa. Tunakwenda sawa mzee?
Naam.
Lakini kadhalik au jamaatul muslimin, jina lingine walokuwa wanajiita wakawa wanajiita sisi ni jamaatul muslimin, maana yake ni umoja wa Waislamu, si ndio? Mtume anasema jilazimisheni kuwa wamoja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukisikia haya majina yanaweza yakakuvuta ukahisi ni watu wa maana sana, au ukahisi ni watu wazuri sana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika almuhkama, jina lingine walikuwa wanajiita muhkama, kwa maana ni watu wa kutazama hukumu za sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unaona majina yalivyokuwa mazuri haya?
Naam.
Unaona majina yalivyokuwa mazuri haya?
Naam.
Wamejiita wao hivyo ahlul imani, wakajiita jamaatul muslimina, wakajiita almuhkama. Sawa? Majina mazuri mazuri ndio ambayo huwa wanachagua, wanajiita kwa majina hayo. Sasa wewe mwenyewe utaweka akili kichwani kwako. Kuna makundi mengine sasa yana majina mengine mazuri tu, mazuri mazuri kabisa, na ukiyasikiliza yale majina unaweza ukahisi kama ni watu wa maana sana, lakini sikiliza kilichokuja kuendelea. Wa huwa awwalu firqatin dhaharat fil islami ala yadi Dhul Khuwaisarati Tamimi. Hilo ni kundi ambalo la kwanza kabisa lilodhihiri katika dini ya Uislamu, tena likidhihiri chini ya mtu mmoja anaitwa Al-Khuwaisaratu Tamimi, ndio muasisi, anaasisi kundi linaloitwa Ahlul Imani, au anaasisi kundi linaloitwa Jamaatul Muslimin, au anaasisi kundi linaloitwa Al-Muhkama. Ukitafsiri haya majina namna yalivyo, yana maana na tafsiri nzuri sana, yanaweza kukuhadaa na kukudanganya ukajikuta unaingia katika mkenge au mtego wa namna hiyo, kwa jina tu kuwa ni jina zuri sana, linavutia, linapendeza katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Nataka tuje tuwaone hawa sasa. Urifa alkhawariju ala tarikhihim bilmughalat fi ddini wa bitakfiri watatarrufi. Hawa mabwana walitambulika sasa kwa jina la alkhawariji, kwa maana waasi, waloasi katika kundi, yani katika dini tukufu ya Kiislamu, ala mada tarikhihim. Hii ni kupitia historia yao wao wenyewe. Tunakwenda sawa? Yani baadaye kajulikana hawa ni makhawariji. Kwa sababu gani? Ukisoma historia yao wao wenyewe inakueleza wazi kuwa hawa ni watu wa namna gani. Tunakwenda vizuri? Nieleweni vizuri hapo.
Naam.
Kuna pointi ya msingi nataka muishike na muitafakari kwa kina. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tena walitambulika kwa jambo gani? Bilmughalati fi dini, kwa ile masala ya kuweka mkazo mkali sana katika dini. Yani dini wamefanya tashdidi, mkazo wa kufa mtu katika hali za namna hiyo. Umeona? Ndio walitambulika Khawariji, tabia zao ni kufanyaje? Kuweka mkazo kupita hata dini yenyewe namna inavyotaka. Tunakwenda sawa hapo? Haya, wabitakfiri, lakini kadhalika na kuwakufurisha watu. Yani wao ikiwa kama wewe una yani mmehtilafiana katika mawazo, mathalan katika aya au hadithi, katika aya wewe ukaielewa vingine, yeye akaelewa vingine, basi wewe ulioelewa tofauti naye anakukufurisha kwamba wewe ni kafiri. Ndivyo hawa alkhawariji namna walivyo. Naona sasa mnaanza kukaa vizuri eh?
Naam.
Na hivi hivi ndivyo ilivyo. Kuna baadhi ya watu makhawariji wa zama zetu, ukiikhtilafiana naye basi wanakutabadai, wanakuita wewe ni nani? Ni mzushi katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo wanakubadilisha, wanakufanya kwamba wewe uwe nani?
Naam.
Uwe mzushi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Khawariji wa zamani hawa wao walikuwa mkiikhtilafiana, we kafiri. Khawariji wa sasa mkiikhtilafiana, we mubtadii, we ni mzushi. Kwa hiyo msiwaone watu wanasema sisi ni ahlu sunna, hao ni makhawariji na hao ni masuhuyuni, ni watu ambao wanatembea na fikra na mawazo ya Kizayuni. Tutaanza kusoma hapa kitabu kinachoitwa Alwajhu Lhaqiqiyu Lilyahudi, mtaona miujiza na maajabu, alafu muwatazame hawa watu nyendo zao, muone kama kuna tofauti baina ya Mayahudi na baina yao.
Ndio utakuta wote katika dini hii ile ya Kiyahudi ndo anaonusuru Uyahudi, lakini wao wenyewe maskini wakiwa miongoni mwao hawajui kabisa kama wananusuru Uyahudi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Nanielewa vizuri eh?
Naam.
Haya, watatarruf, lakini kadhalika na ni watu ambao wana tabia ya kujiona wao ndio watu bora zaidi, yani wengine hawana ubora, wao ni watu bora, yani wana tabia hiyo. Ukiona tabia hizi, kwa maana tashaddud, kutia mkazo kupita kiasi katika dini, ukamwona ni mtu ambaye anakufurisha watu, anawabidaisha watu, ukamwona ni mtu ambaye anajiona yeye ndio bora kuliko mtu mwingine, fahamu kwa sifa hizi zinakuambia huyu ni nani? Ni khawariji, na hawa ni katika masuhuyuni, hata kama atajiita majina mazuri mazuri katika hali ya aina moja au nyingine. Mnanielewa vizuri?
Naam.
Ukiziona hizo sifa jua hamna kitu hapa. Tunakwenda vizuri eh?
Taib.
Katika hali za namna hiyo. Kama urifu bisidqi shadidi, kama jinsi ambavyo walivyotambulika ya kwamba wao, yani walitambulika kwa jina wakiitwa kwamba ni wakweli, tena ukweli uliopindukia mipaka, yani wakweli sana. Na leo tunaona kuna ashabul haqi, kuna watu wao wapo katika haki na kuna wengine wapo katika makhawariji wa zamani. Wao walikuwa wanasema asidiqu shadidu, maana yake ni wakweli sana. Makhawariji wa sasa wao ni tupo katika haki alhaqiqu, haki kisawasawa kabisa, na wengine ala batil. Sikiza balaa hilo. Lakini kadhalika katika hali za namna hiyo, yatabiruna alkadhiba min alkabairi almukfira. Hawa wao walikuwa wanaitakidi ya kwamba wanaamini ya kwamba mtu akiongea uongo kakufuru, huyo ni kafiri. Yani mtu akiongea tu uongo kafiri huyo. Wao khawariji wa zamani walikuwa hivyo. Khawariji wa sasa tofauti yao iko hivi: mtu akifanya bid'a huyo amefanya jambo baya zaidi kuliko zinaa, kuliko na mambo mengine.
Zina.
Unaona balaa iliyopo. Mzee Ahmad, unanielewa wewe mzee?
Nakuelewa vizuri sana mwalimu.
Khawariji wa zamani mtu akisema uongo anakuwa nani? Kafiri. Khawariji wa sasa mtu akifanya bid'a haitazami bid'a hiyo ni bid'a gani, ni bid'a ndogo, bid'a kubwa, bid'a ya namna, ili mradi bid'a ya aina yoyote, tayari huyo ni nani?
Tayari ni
Tayari huyo ni mtu wa bid'a, mubtadi, hafai kabisa. Ni tena na bid'a ni mbaya kuliko uzinifu katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo kuna khawariji wa zamani na khawariji wa sasa katika hali za namna moja au nyingine.
Sasa.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, wao utawatambua kwa sifa hizo. Tumesema sifa ya kwanza ni kuweka mkazo mkali katika dini mpaka unapita mipaka. Sifa ya pili ni kukufurisha watu.
Naam.
Sawa? Ambapo wa sasa sifa yao ya pili ni kuwabidaisha watu. Huyu ni sahibul bid'ah. Yani hukumu anayo yeye, anatembea na red card mfukoni. Hii ni hatari sana jamani. Alafu ndio wasema hawa ndio wale walioishi vile walivyoishi sahaba. Sahaba gani aliishi hivyo?
uongo.
Si uongo mtupu. Watu hatari sana hawa. Sasa sikilizeni mambo jinsi yanavyokwenda. Tena wao wanasema mtu ambaye akisema uongo, huyo mtu amekufuru na ni miongoni mwa madhambi makubwa yanayomkufurisha mtu.
Naam.
Akisema nini?
Uongo.
Uongo. Wao wako hivyo. Na hawa sasa wanasema mtu akifanya bid'a, basi huyo bid'a yake ni mbaya zaidi kuliko zinaa. Sikiliza hatari inakuja hivi. Ukitaka kulijua hilo liko hivi. Raa Yunus ibn Ubaid ibnahu. Yunus ibn Ubaidi yeye alimuona mtoto wake. Sikiliza balaa hilo, khawariji wa sasa hawa. Alimuona mtoto wake wakad kharaja inda sahibi hawa, ametoka katika nyumba ya mtu mwenye hawa. Yeye akaitafsiri hapa akasema ai sahibal bid'a, ametoka katika nyumba ya mtu wa bid'a. Hapa wao hawakubainisha bid'a ya aina gani. Yani maana yake hata mtu ukiwa katika mji ambao hakuishi mtume, maana yake wewe ni mubtadi. Na kwa hali ya namna hiyo hakuna hata mtu huyu mmoja duniani atanusurika na hukumu za namna hii, hayupo, kuanzia ye mwenyewe aloandika haya mpaka yoyote yule ambaye yupo duniani, hakuna atakayenusurika na sifa za namna hii. Kama ndio bid'a, maana yake ndio hiyo inatafsirika, kila ambacho hakikuwepo wakati wa mtume hicho ni bid'a.
Basi maana yake hakuna hata mmoja anatoka katika hukumu za namna, kuanzia yeye mwenyewe mwandishi.
Naam.
Sikiliza saa maneno. Faqal, akasema huyu bwana mkubwa ambaye anaitwa Yunus ibn Ubaidi anamwambia mtoto wake, kwa maana kijana wake, akamwambia ya bunai, ewe kijana wangu, min aina jita, umetoka wapi? Faqala min baiti fulani, yani almubtadi', akasema nimetoka katika nyumba ya mtu fulani, kwa maana mzushi, yani nimetoka kwa mzushi katika hali za namna hiyo.
Naam.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa mwalimu.
Huyu anamuuliza mwana, wewe umetoka wapi? Na yeye kamuona wakati anatoka katika nyumba ya mubtadi'. Mzushi mwenyewe hakuelezwa ni mzushi wa namna gani, ni mzushi ambaye anafanya uzushi wa namna gani, hakuelezwa, mubtadi', mzushi tu. Sikiliza bala. Qal Yunus akasema, anamwambia yule mtoto wake, ya bunayya, ewe kijana wangu wewe, li an araka kharajta min baiti khuntha, yani lau kama mimi nitakuona wewe umetoka katika nyumba ya shoga, katika nyumba ya nani? Shoga. Sawa. Tena ahabu ilayya, hiyo mimi napenda zaidi. Ahabu inaitwa ismu tafdhil, manake ni kupenda zaidi. Napenda zaidi kukuona wewe upo na shoga, ndo maana yake. Sawa. Min an araka takhruju min baiti fulanin, kuliko mimi kukuona umetoka katika nyumba ya mtu fulani ambaye ni mubtadi, kwa maana mtu wa bid'a kama wanavyosema wao. Hebu sasa hapa tutafakari sisi wote kwa pamoja. Hata kama mtu akili yake imeingia mafuta ya taa kwa kiwango kikubwa sana, hebu iache huru akili yako kwa sasa. Huyu bwana anasema kuliko kuona wewe umetoka kwa mtu mubtadi, ni bora ni kuone unaambatana na shoga. Maana yake saa tujui yeye ndo atakuwa shoga au basha, ndio maana yake katika lugha nyingine. Unaona hatari hiyo? Hiyo kwangu inapendeza zaidi, anasema bwana huyu Yunus, kuliko kukuona unatoka katika nyumba ya mtu fulani ambaye ni mubtadi. Haya ni maneno anasema huyu bwana huyu, sio aya, sio hadithi, ni mawazo yake na tashdidi zake katika kutilia mikazo katika vitu ambavyo hata havijafikia hadi ya kutiliwa mkazo kwa kiwango hicho. Kwa hiyo hawa ni nani? Ni makhawariji na ni masuhuyuni, ni mazayuni katika nyakati za sasa. Mnanielewa vizuri?
Naam.
Hii ni tahadhari najaribu kukupeni, msidanganyike na yale majina mazuri mazuri. Sisi ndio salafiyul umma, sisi ndio ansaru sunna, sisi, msidanganyike na hayo majina. Jina mtu yote anaweza kujipa tu, lakini matendo yanayoendelea huku chini hayaendani kabisa na kinachoitwa katika jina hilo. Sisi tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Sasa ikatokea nini? Sikiliza sasa. Akasema wali antaltaqi Allaha ya bunayya zaniyan fasiqan sariqan khainan ahabbu ilayya min an talqahu biqawli fulanin wa fulan, ay biqawli wa i'tiqadi wa ashabi al-ahwa. Sikiliza maneno haya eti ya Muislamu haya. Anasema li an taltaqi Allaha, yani wewe kijana wangu, kuliko kwenda ukakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa umetoka katika nyumba ya mtu mwenye bid'a, ni kitu kibaya sana. Ni bora ukakutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe kijana wangu, zanian, hali ya kuwa wewe ni fundi wa uzinifu, yani hali ya kuwa umezini sana, ni bora ukakutana na Mwenyezi Mungu kukiwa na hali hiyo. Tena fasiqan, ukiwa umefanya kila aina ya ufuska hapa duniani, ni bora. Tena khainan, hali ya kuwa umefanya uhuni wa kila namna, ni bora. Ahabu ilayya, anasema mimi napendezwa zaidi na wewe ukakutane na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe ni mzinifu, hali ya kuwa wewe ni muovu, hali ya kuwa wewe ni mfanya uhuni wa kila namna. Mimi hicho kitu kinanipendeza zaidi.
Katika hali ya namna hiyo, min an talqahu biqauli fulanin wa fulan, kuliko wewe kwenda kukutana na kauli ya mtu fulani na fulani. Kwa maana anakusudia biqauli wa itiqadi ashabi lahwa, kwa kauli na itikadi za watu wa bid'a, kwa mujibu wake yeye anasema katika hali za namna hiyo. Hivi haya maelezo mnaona ugumu wake na uzito wake, yanafanywa kuwa ni mepesi.
Naam.
Watu wakae katika kikao cha maulidi, wanamswalia Bwana Mtume, wanasoma Qur'an, wanapeana mauidha, wawe watu hawa ni wabaya kuliko anayekwenda kukutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni nani? Ni mzinifu. Sio katubia mpaka anakwenda kukutana na Mungu yuko hivyo. Huyu ni mtu bora zaidi. Jamani, hamshtuki kwa kuona kama mnaingizwa katika mkenge hivi hivi, mnaona kweli? Yaani watu wakikaa wanamswalia Bwana Mtume, wakakaa wanasoma Qur'an, wamekaa wanapeana mauidha, kikao hicho ni kibaya zaidi kuliko mtu ambaye anayezini, anayefanya ufuska wa kila namna, anayetembea na mashoga na mabasha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyo ni safi kabisa, hana shida, hakuna tatizo kabisa, bora akutane na Mwenyezi Mungu akiwa katika hali ya namna hiyo. Inaingia akilini?
Aingia akilini.
Inaingia akilini?
Aingia akilini.
Ndio itikadi za hawa watu. Msiwaone yale majina mazuri mazuri mkahisi kwamba ni watu wa maana sana. Ndio utaratibu ndo huu, utaratibu ndo huu. Sasa cha ajabu zaidi na hatari iko hapa, sikiza balaa hili sasa. Anasema idha raaita rajula min ahli sunnati, ukimwona mtu katika watu wa nini? Wa sunna, multazima bisunna, anashikamana na nini?
Wa sunna. Na sunna.
Anashikamana na nini?
Na sunna.
Cha ajabu, lakinahu yafalu almaasi, lakini anafanya nini?
Maasi.
Tena maasi yenyewe, wafasiqan, na anafanya ufuska, wafajiran, na anafanya ufejuri wa kila namna. Fashabuhu, kaa naye huyo, fanye rafiki yako. Ndio anavyosema fashabuhu, mfanye nani?
Rafiki yako.
Wajlis maahu, na ukae naye sawa. Fa innahu laisa biyadhuruka ma'siyatuhu, kwa sababu maasi yake wewe hayakudhuru chochote. Angalia watu walivyokuwa wahuni hawa. Ukimwona mtu wa sunna lakini anafanya nini? Maasi, shangaa kwanza, hii ni sunna ya nani? Ukishakuwa wewe mtu wa sunna alafu unazini, hii huku kuzini ni sunna ya nani? Tunataka kwanza tuijue, kwa sababu mtu wa sunna inatakiwa uishi walivyoishi sahaba. Sahaba gani aliishi anazini?
Hakuna.
Sahaba gani aliishi anafanya ufuska?
Hakuna.
Sahaba gani aliishi anafanya ufejuri? Ni sahaba gani? Sasa kama ukisema we ni mtu wa sunna alafu unafanya haya, hiyo ni sunna ya nani sasa? Naona kama watu wanaingizwa choo cha kike hivi hivi katika hali ambayo hata tafakuri ya kina watu hawafikirii katika mazingira kama haya. Mzee Abu Harithi, tunakwenda vizuri hapa.
Naam. Naam.
Ukimwona mtu wa sunna ameshikamana na nini?
Na sunna.
Na sunna, lakini anafanya nini? Maasi. Sio kufanya maasi ndio kule kushikamana na sunna kwenyewe, hata sijaelewa hapa. Sio, naelewa vizuri?
Naam.
Naam.
Anafanya maasi, maasi yenyewe anayofanya, anazini, anafanya ufuska wa kila namna, anakuwa na mabasha na mashoga, anakuwa anafanya ufejuri na ufuska wa kila namna. Fashabuhu, huyo ambatana naye, ambatana naye mtu huyo, mtu huyo safi kabisa.
Uzuri maasi yake.
Maasi yake hana madhara na wewe, maasi yake ya kwake yeye, ya kwake yeye hana madhara hayo. Angalieni hawa watu walivyokuwa hatari. Hawa ni makhawariji. Sifa ya makhawariji ni nini? Ni katika hali za namna, tutakuja kuiona pia hapa mbele sifa zao namna jinsi ambavyo zinavyoendelea. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Hatari nyingine, wa idha raaita rajula, lakini ukimwona mtu tena min ahli sunnati, katika watu wa nini?
Wa sunna.
Wa sunna.
Fahuwa khairu min ahli albid'a, huyo ni mtu bora zaidi kuliko watu wa bid'a.
Bidaa.
Haya maneno yake ujue, sio maneno ya Mungu, sio ya Mtume, wala sio maneno ya sahaba, ya kwake yeye. Kwa maana ukimwona mtu basi ujue wa bid'a. Haijajulikana bid'a yenyewe anaikusudia hapa ni bid'a gani. Maana watu wanapandikizwa wakisikia bid'a, basi kubwa kinachotazamwa ni nini? Ni maulidi. Watu wana ajabu sana hawa. Kwa kwetu huku kubwa linaloangalia kusikia bid'a, basi akili ishakuja kwenye maulidi.
Watu wana ajabu sana hawa katika hali ya namna moja au nyingine. Sikiliza sasa, faala almaasi. Haya, wa idha raaita arrajula min ahli sunnati, ukimwona mtu katika watu wa fahuwa khairu min ahli albid'ati, huyo ni mtu bora kuliko watu wa bid'a.
Sunna.
Walau faala almaasi, hata kama atafanya maasi. We muunge mkono, tumpe mkono mtu safi huyo, ana shida. Hata kama ataonekana baa analewa, ataonekana makasino anazini, ataonekana yeye ndio basha au shoga mwenyewe, ataonekana akifanya machafu ya kila namna, wanasema huyo ni mtu bora sana hata kama anafanya maasi. Alafu bado na wewe umejiweka katika kundi hilo kwamba ndio kundi la Mwenyezi Mungu. Chana nalo ili kundi hatari sana. Yani kama duati ila abwabi jahannama, wale wanaolingania katika moto wa jahannam ndio hawa sasa. Katika hali za namna hii lazima watu ushtuke.
Taib.
Huu ni uzayuni, ni Uyahudi.
Amuke.
Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, fa idha raaita rajula min ahli sunnati, na ukimwona mtu miongoni mwa watu wa sunna, radiu tariq, njia yake ni mbaya, yani hana tabia nzuri, ana tabia chafu chafu, matendo yake ya ovyo ovyo, matendo yake machafu ambayo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu. Wal madhhab, na madhhab yake ni chafu. Fasiqan, mtu muovu. Fajiran, mtu mfajiri, yani mfejuri. Fashabuhu, shikamana naye. Liannahu sahibu sunna, kwa sababu yeye ni mtu wa sunna. Sasa hapa unaweza ukajiuliza, hii sunna ya kuzini, sunna ya kuwashoga au basha, hii sunna ya kufanya ufejuri au fasiki, sunna ya mtume gani? Tena anasema mwenyewe liannahu sahibu sunnati, kwa sababu huyo ni mtu wa sunna. Hivi hawa watu wanaotuambia sisi ni watu wa sunna, si ndo hawa wanaosema tunaishi vile walivyoishi Swahaba gani aliishi hivi, anazini, anafanya ufejuri, ufuska?
Maswahaba.
Hakuna.
Amshituki kama huu ni Uyahudi? Amshtuki kama huu ni ukhawariji? Bado tu. Hii ni hatari sana, lazima tuwe makini sana katika hali za namna hiyo. Falfisku, sikiliza maneno yake, anajitetea sasa. Anasema ufuska yumkinu mualajatuhu, sababu unawezekana kutibika kwake. Yani mtu akiamua kuwa shoga baadaye akiamua kuacha anatibika tu, yani kwepesi wepesi tu.
Tuwabovu sana.
Yani mkisikia yale majina mazuri mazuri wanaojipa, msifikiri kwamba yale majina ndio yamebeba uzuri huo. Ndo haya mambo yenyewe.
Tayeb.
Ni hatari sana katika mazingira kama haya, sawa.
Naam.
Lakinna su'ba lakinna almusibata fi sahibi albid'a, lakini wanasema msiba au upo katika watu wa bid'a, alladhi yadhunnu annahu ala alhaqi, ambaye anadhani kwamba yupo katika haki. Fala yukfaru fi tauba, madhambi yake hayafutwi hata akitubu. Yani wao shakuwa ndio miungu wenyewe wanaofuta dhambi ni wao, sio Mwenyezi Mungu. Wao ndio wanaofanyaje
Nafuta dhambi.
Wanafuta dhambi
haya? Yani wao ndio wanawapa watu madhambi na ndio wanaofuta dhambi, si Ukristo.
kabisa.
So Ukristo
Kristo mkubwa.
Tupu.
si hatari.
Sana.
Aya, wa idha raaita rajula zahidan, hatari zaidi iko hapa. Ukimwona mtu sasa yeye ni zahidan, ni mcha Mungu, mutaabidan, anafanya ibada sana, mutakashifan, anajilinda kutokana na maasi ya kila namna, walakinahu sahibu bid'atin, lakini yeye ni mtu wa bid'a, fala tujalisu, huyo usimsogelee, usikae naye kabisa. Ila ukimwona shoga, ukimwona mzinifu, mwizi, tapeli, jambazi, muuaji na nini, kaa naye huyo mtu safi, hana shida. Lakini ukimwona mcha Mungu ambaye hafanyi maasi, lakini kadhalika anajitahidi sana kufanya ibada zake, anashikamana sana na ibadat, lakini huyo ni mtu wa bid'a, usikae naye. Hivi unaelewa vizuri hapo?
Mkafiri wale.
Fa biibadati la tanfa'uhu, anasema hata ibada zake hazimsaidii chochote. Yani wao tayari washakuwa na ilmu ya ghaibu ya kujua Mungu anakubali ibada za mtu fulani, za kwao za mtu fulani akubali. Sio aya, sio hadithi, haya ni maneno yake mwenyewe huyo bwana mkubwa Yunus ibn Ubaidi.
Yunus ibn Ubaidi ambaye kasisi la hawa makhawariji ambao tunaowaona kelele nyingi na dini ya Mwenyezi Mungu inaharibiwa katika mazingira kama haya.
Porojo porojo.
Ni hatari sana Sheikh. Kwa hiyo hii ni hatari sana. Kwa hiyo khawariji miongoni mwa sifa zao ni kushadidia, yani kutia mkazo katika dini, mkazo ambao uliopindukia mipaka kama hivi tunavyoona. Lakini kadhalika vile vile miongoni mwa sifa zao at-takfir, kwa kufurisha watu. Lakini wa sasa ni at-tabidii, kuwafanya watu hawa ni watu bid'a. Sawa?
Naam.
Tena kuna sehemu nyingine anasema mimi siwezi kula na mtu wa bid'a, bora nile na mnasara au myahudi. Si hatari hiyo?
Naam.
Bora ale na nani? Nasara au myahudi. Sasa si ndio timu yenu? Mtakosaje kula nao Wayahudi na manasara? Ndio timu yenu na ndio chimbuko la mambo yenu ni huko. Mtakosaje kukaa nao katika mazingira kama haya? Wallahi ni hatari sana. Waqad urifu, na walitambulika tena hao watu gani? Wa al-khawarij hawa aidan bikuthrati salati wa siyam, kwanza wanaswali sana na kadhalika wanafunga sana, wa qiraati alqur'ani, wanasoma sana Qur'ani vizuri tu, wanasoma sana. Fayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume anasema hivi, yahqiru ahadukum salatuhu ma'a salatihim, namna wanavyofanya na kujionyesha kwa watu ya kwamba wao ni watu wema. Mtu anaweza kudharau swala zake akifananisha na swala wanazoswali hao makhawariji. Anaweza kuona kama wako katika mstari imara sana, wamekaa vizuri sana katika hali za namna hiyo. Unaona hatari, Mtume anatoa tahadhari. Lakini wasiyamuhu ma'a siyamihim, na mtu anaweza akadharau funga yake akilinganisha na yale anayoyaona katika funga yao. Wanajifanya ni watu ambao wamesimama kabisa katika mistari ya dini. Kunahitaji maarifa kweli kuwachambua na kuwajua ndio hawa. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Lakini kadhalika yaqrauna alquran la yujawiz taraqihim, na Qur'an wanaisoma lakini haivuki hata mishipa yao ya shingo. Maana yake yani ile Qur'an haina mazingatio kwao.
Wow, kweli.
Qur'an nasema wa'tasmu bihablillahi jami'an wala tafarraq. Wao wanasema hawa sio, tuwatenge mbali, hawa ndio. Sasa imevuka hata katika mishipa yao ya shingo, haiwezi kuvuka katika hali za namna hiyo.
Hapana, hapana.
Sisi tunakwenda sawa. Kwa hiyo kule kuswali kwao sana, kusoma kwao sana Qur'ani, kufungua marakizi nyingi sio sababu kwamba wao ndio watu safi. Ni ishara katika ishara ambazo alizosema Bwana Mtume Muhammad ili akhiru zamani yaje yatimie yaliyosemwa na nani?
Sallallahu alayhi wasallam.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya. Kwa hiyo kwa sifa hizi tu ukituliza akili unajua sasa ni kina nani hao. Unaelewa kabisa hawa wanaokusudiwa hapa ni wakina nani, dhahiri shahiri kabisa unaelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ahamu aqaiduhum, na aqida yao kubwa sana, takfir ashabil kabairi, ni kuwakufurisha watu wanaofanya madhambi makubwa, wanawakufurisha. Akbarul kabair, wanawakufurisha kwamba ni makafiri. Lakini makhawariji wa sasa wanawabidaisha, hata kama zile bid'a wanawavyuoni wanasema zimegawanywa katika sehemu ngapi? Tano. Sawa? Wao hawataki migawanyo ya bid'a ilivyoelezwa na wana wa hawataki wao. Ukiona tu mtu anamna anamwambia wana bid'a zimegawanyika sehemu tano, anakuambia bid'a ni ile ile tu aliyosema Bwana Mtume kwa uelewa wake yeye. Jua kabisa hilo khawariji, na jua kabisa hilo ni zayuni hilo.
Tayib.
Na hizi ndio sifa zao namna walivyo. Haiwezi Qur'ani ikavuka mishipa yao ya shingo. Watasoma tu kama wimbo, kama kasuku, basi khalas, habari imekwisha katika mazingira kama hayo.
Naam.
Sawa?
Naam.
Wahum ya'tarifuna anfusahum ala alhuda walhaqi, na wao namna walivyo huwa wanajijua nafsi zao ya kwamba wao ndo wapo katika mwongozo sawa sawa na wapo katika haki. Si ndio wanavyosema siku zote?
Naam.
Si ndio wanavyosema siku zote? Sisi tupo katika haki, wale watu wa batil, wale batil, sisi katika haki, katika haki, manhaji alhaqi.
Naam.
Si ndio maneno yao?
Naam.
Makhawariji tu wao, kwa sababu haya ndio maneno ambayo na maelekezo ambayo alioeleza Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wahum ya'tarifuna au ya'tabiruna anfusahum, wao wanadhani kwa nafsi zao, ala alhuda walhaqi, wapo katika uongofu na haki. Wa amma ghairuhum, ama wengine wasiokuwa wao, Fa innahum ahlu kufrin, wao huwa wanawapa hawa ni makafiri tu, hawa ni watu wa bid'a tu, si ndio wako hivyo?
Ndio.
Wao wanadhani kwamba wapo katika haki na katika mwongozo ulio sawa sawa. Wengine wasokuwa wao wakitofautiana katika mawazo, hao ni watu wa batili na hao wapo katika kufru na hao ni watu wa bid'a. Kwa hiyo mkiona lugha hii bid'a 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 bid'a, jua kabisa hawa ni makhawariji, fahamu kabisa hawa ni mazayuni. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wala kisikutisheni ile wale ni watu wa bid'a, watu wa motoni.
Naam.
We nani? Una funguo gani ya pepo na una funguo gani ya moto? Umepewa na nani? Ushakuwa tayari wewe katika wale malaika wanaandika mema na maovu, ushajipa wewe tena? Si Mwenyezi Mungu amemwekea kila mtu ana malaika wanaandika mema na wengine wanaandika mabaya, si ndio hivyo?
Naam.
Leo tena sio malaika tuliowekewa na Mwenyezi Mungu, wamekuwa watu wao ndio malaika wenyewe wa kuwahesabia watu, yule motoni, yule peponi, yule. We nani? Unaona wamejipa kazi ya uungu hawa,
Naam.
Jipa kazi ngumu.
yeah? Ukimsoma bwana mkubwa Al-Imamu Shafi'i
Naam.
utaelewa katika ule mkasa wa Abu Nawas Al-Abbasi, Ibnu Nawas Al-Abbasi, utaweza kugundua vitu vikubwa sana. Hii nitaisema katika darsa letu lijalo. Alifanya nini Al-Imamu Shafi'i katika hali za namna hiyo? Kuna vitu vikubwa sana jamani. Sasa ukiwa msihadaike na zile kelele wale bid'a, sisi ndo katika manhaji al-haqi, sisi ndo katika manhaji tumekaa katika mstari. Wewe umekaa katika mstari, umeambiwa na nani maneno haya? Kwa kuwatuhumu wenzako kwamba wewe uko sawa, wale sio. Wewe ni Zayuni tu, na wewe ni Yahudi tu, na wewe kadhalika ni Khawariji.
Subhana. Kafiri kafisha.
Katika hali za namna hiyo, ukafiri mimi sisemi, lakini ni hivyo tu katika hali za namna hiyo. Sawa?
Naam.
Sasa tunamalizia darasa letu, anasema wala yahtassu hadha alfadlu binafsi alyawmi alladhi wulida fihi rasul sallallahu alaihi wasallam faqat bal yakunu lahu nafsu alfadli kullama takarrara kama huwa alfadlu fi yaumi aljumua. Anasema bwana mkubwa huyu, wala yahtassu hadha alfadlu, na wala ubora wa siku ile ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad haukuhusisha siku ile tu alipotoka kuja duniani, haukuhusisha siku hiyo hiyo peke yake, binafsi lyaumi alladhi ulida fihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, ambaye ilihusishwa siku ambapo amezaliwa Bwana Mtume peke yake, bal isipokuwa yakunu lahu nafsu lfadl, itaendelea kuwa ni siku bora kulama takarara, kila inapojirejea rejea katika hali za namna hiyo, kama huwa alfadlu fi yaumi aljumua, kama jinsi ambavyo siku ya Ijumaa ubora wake pamoja kwa ya wiki hii ila wiki ijayo na wiki ijayo, ubora wake unakuwa ni ule ule biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hivi ndivyo siku ya kuzaliwa kwake kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, kwa hali ya namna hiyo, ndugu zangu, tuwe makini sana na hawa makhawariji.
Inshallah.
Makhawariji hawa waasi, wameasi kutoka katika dini ya Mwenyezi Mungu, lakini panahitaji maarifa ya kutosha kuwabaini kwamba hawa sio. Panahitaji maarifa ya kutosha kwa sababu misikiti watajenga sana, marakizi markaz za kusomesha watafungua sana, mawaidha watatoa sana, na utasikia sauti zao ni kali sana, lakini utaona wanashadidia sana, wanashika mikazo mikali mikali katika dini, lakini utaona wanakufurisha watu, wanawabidaisha watu. Utaona kauli yao wao ndio ipo katika kupatia, ya wengine ipo katika batil. Haya ni maneno mtayashuhudia sana katika vinywa vya makhawariji pamoja na masuhuyuni, mazayuni katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kusikudanganye zile porojo na kelele nyingi, wala zisikudanganye. Kaa katika mstari, tumswalie sana Bwana Mtume Muhammad Twendeni sana katika vikao vya maulidi, vina natija kubwa na neema kubwa na vina kheri kubwa na ni vikao vinavyoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ibn Taymiyyah naye ameshasema katika hali za namna hiyo katika darasa yetu lijalo, katika kitabu chetu tutanukuu pia maneno ya Ibn Taymiyyah katika kueleza suala zima la mkusanyiko wa maulidi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.